نشيدي. وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. وقفت حروفي، وقفت حروفي، وقفت حروفي عند باب نشيدي.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye maudhui asbabu luqui fi dhulli almadhmum, kwenye aya ya 20 katika suratul Mujadala. Asbabu luqui fi dhulli almadhmumi ni sababu ya kuingia kwenye udhila ulolaniwa ama ulokejeliwa. Mtu huingia vipi katika udhalilifu? Kwenye aya ya 20 Mungu anavyosema, innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu, hakika wale ambao wanampinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, ulaika fil adhallin, watu hao watakuwa miongoni mwa wale waliodhalilika kabisa au waliodhalilika sana. Tukasema pengine kudhalilika huku ni kwa kuwa wao si Waislamu wakaamua kumpinga Mungu na mtume. Lakini je, sisi kama Waislamu twaweza kuingia kwenye udhila na twaweza kuingia kwenye udhalilifu? Tukaona halipingiki hilo. Nikasema ili isiwe ufahamu kama ghadhabu za Mungu kwa tuliowataja, Mungu kughadhibika kwa wanafiki wanaume, wanafiki wanawake, Mayahudi. Sasa isikome kuwa ghadhabu za Mungu kwa hawa, kwetu sisi Waislamu hatuwezi kukasirikiwa na Mungu. Tukayaona hao kwa ufafanuzi wa vitabu, ndipo twataka tuone na huu udhila Udhalilifu wa upatao wa mpingao Mungu na Mtume. Sisi tuweza kujitoa kusema, lakini sisi Waislamu hatumpingi Mungu na Mtume. Kwa hivyo udhila kwa wale hapo twaona twaweza kudhalilika. Ili tujue twaona twaweza kudhalilika juu ya Uislamu wetu, tuangalie asbabu luqui fi dhulli almadhmum, sababu zinazomfanya mtu adhalilike. Tukaona kwenye yanayomfanya mtu adhalilike alishraku billahi walibtida'u fi din, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuzusha katika dini. Kwa hivyo tukasema wazushi wote mwadhalilifu. Kila mzushi katika dini ni mdhalilifu, amedhalilika. Pia tukaona muharabatullahi wa rasulihi wa mukhalafatu amrihima, kumpiga vita Mungu na mtume wake pamoja na kukhalifu amri zao. Ni kweli, kwa sababu 20 Mujadala inasema innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu ulaika fil adhallin. Tatu, tukapata annifaqu wal-i'tizazu bighairi llahi subhanahu wa ta'ala, unafiki na mtu kutaka ezi kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kitaka ezi kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu utadhalilika. Nafikiri hapa tukatoka kwa mfano hata mtu na mwajiriwa wake, tuliyasema hapa, mtu kwamba asikuajiri kisha akakupangia barnamiji ya risala ya msikiti iweko kwenye mkono wa tajiri. Mara Ijumaa wafanyikazi wote waende kwa burda, ambaye hakwenda kwa burda haliwali siku ile au tafutwa kazi. Sasa ikawa wafanyikazi wote siku ya Ijumaa wamekuwa wana wasiwasi, ukikosekana kwenye burda ni kama ulohalifu kazi. Huu tunaita utajiri, neema ya Mungu, kufanya udikteta wa kunyongesha na kuwadhalilisha watu. Sasa wale wafanyikazi hawataki waidhalilishe, kwa sababu ukikubali kuidhalilisha utadhalilika, kwa sababu akulazimisha kufanya asiyokuwa ya sawa, kinyume na amri ya Mungu na Mtume. Tukaona la nne, istimraru lmaasi wa taswifu tauba, mtu kuendelea na kudumu kwenye maasia na kulidharau hili jambo la kutubu. Hili humfanya mtu adhalilike. Kwa hivyo wasotubu wote wadhalilifu. Tukaona la tano, alkibru walunfatu an qubuli lhaq, kiburi na mtu kuwa na kile ya kupinga haki, namna unavyoambiwa la haki hulitaki. Tukaeleza hadithi zake na makala tamtam ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya kwenye suala la mtu kuwa takaburi, hataki kuambiwa haki wala hataki kulikubali la haki. Sasa tukiitazama hii aya kwa yaliyobaki yenye kumfanya mtu adhalilike duniani na hali ya Uislamu wake, ni itibau hawa, kufuata hawa za nafsi. Ukiamua kufuata hawa za nafsi utadhalilika katika dunia. Vipi udhalilike kwa kufuata hawa za nafsi? Naam, kwa sababu ushafanya ushirikina, na hakuna ezi kwa mushriki. Kwa mushriki ni udhila. Umefanya ushirikina gani? Umefanya ushirikina kwa kuifanya hawa za nafsi yako ndio Mungu wako, kwa hawa inavyokuamrisha na hawa inavyokukataza. Yakulu Allahu Ta'ala 23 Suratul Jathia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona yule ambaye ameifanya hawa za nafsi yake ndiye Mungu wake. Mungu wake ni hawa zake, ni hivi nitakavyo, ni hivi ninavyoelewa, ni huu nimpendaye, ni huu ninayemfuata. Umemuona aliifanya hawa za nafsi yake ndiye Mungu wake. Ehe, wa adallahu Allahu ala ilm, Mungu akampoteza juu ya elimu yake, juu ya kuwa mwanachuoni.
Maadamu amefuata hawa za nafsi yake, afurahishe na watu kwenye hawa zake, na watu waamue kuwa na hawa kwake, iwe ni hawa tabakan an tabak. Mwanachuoni huu hupotezwa juu ya elimu yake, mbali vafuasi vashirikina va kumwabudu mwanachuoni huu kwa alinenalo, kwa alikatazalo, kwa aliamrishalo. Wa khatama ala sam'ihi, Mungu akapiga muhuri kwenye masikizi yake, kafunga. Wa qalbihi, kafunga muhuri, kafunga kwenye moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, akajalia kwenye macho yake kifiniko, kizuizi. Kwa hivyo awe mwanachuoni huu halioni lolote la mwingine, huliona lake tu. Hayaoni yoyote ya mwingine, huona ule mpango wake tu, na vafuasi na wao wakawa hawamuoni yoyote mwingine anenao, humuona fulani tu anenaye. Hawaoni rai nyingine zozote, huona rai zao tu. Sikiliza mwisho asema, faman yahdihi min ba'di llah. Subhanallah, mwanachuoni huu nani atakayemuongoa asiyekuwa Mungu? Kweli hata Bahero akipiga kelele, hata akikesha usiku kucha kwa research ili akuonyeshe tu, huoni. Kwa nini? Kwa sababu ushafinikwa kifiniko na Mungu, kwa sababu ya hawa za nafsi yako. Afala tadhakkaruna, basi hamukumbuki wanangu? Ona aya anavyosema hamukumbuki, ina maana mwataka mukumbuke ya kwamba ukitawala na hawa za nafsi umefanya hawa za nafsi Mungu. Na venye burda wala sitoki istishhadi, lakini kwa kuwa vacho waipenda wasemaje hapa valinena kweli kwa sababu ya aya innal hawa ma tawalla yusmi au yasmi. Wewe hujui hayo, wewe unajua kusema Allahumma salli wa sallim alayhi, unajua kusema hivyo, lakini amenena nini? Elewa alilolinena kisha upate kujitenga nalo. Hakika hawazi kintawala mtu humfanya mtu kiziwi, humfanya mtu kipofu, humfanya mtu asiwe na mwelekeo yoyote. Nini? Ameifanya hawa za nafsi yake ni Mungu wake. Sasa umefanya hawani Mungu ni udhila ho, kwa sababu ezi iko wa kumfanya Mungu wako wa haki ndiye Mungu, usimuone yoyote asikuwa yeye. Qala Ibn Taymiyyah, sikiza Ibn Taymiyyah anavyosema, man qaharahu hawahu, ule alochendwa nguvu na hawa zake za nafsi, yani hana say, hana uamuzi maskini, hawa zake nzinchumavo. Ibn Taymiyyah asema mwenye kutendwa nguvu na hawa zake mpaka akashindwa nguvu akaifuata hawa zake, dhalla wahana wahalaka wabada, dhalla atadhalilika, wahana atweke, wahalaka angamie, wabada atokomea angamie kabisa. Je, yote haya aliyosema Ibn Taymiyyah ni ezi hiyo ama ni udhila? Ni udhila. Udhila huu ameupata nani? Ameupata aloifanya Muislamu, lakini hakujua kwamba kuwa ni mushrik, kwa kuwa ameifanya hawa za nafsi yake ndio mbele kuliko umbele wa Mungu na neno lake, kuliko umbele wa mtume na maneno yake. Huyu ni Ibn Taymiyyah mwalimu. Hebu tumsikilize mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, asema hivi: likulli abdin bidayatun wa nihaya, kila mja una mwanzo na mwisho wenecho. Kila mja lahu bidaya wa nihaya, kila mja ana mwanzo na nini na umwisho. Sikilizeni maneno mazito ya wanavyuoni walokuwa wazito kwa elimu hii. Faman kanat bidayatuhu ittibaa alhawa, yule ambaye umwanzo wake alianza kwa kuifuata hawa za nafsi yake, yeye ni nkao tu, yeye ngurupu tu, hawa za nafsi yake, umwanzo wake alianza hivyo. Kanat nihayatuhu adhulla wasighara walhirmana, mwisho wake itakuwa ni udhila na udogo na kunyimwa na balaa. Hebu angalia sana yoyote, wallahi maneno haanguki shekhe, kwa sababu hawa walikuwa na jitihada kumlenga mtume.
Alokuwa uanzilishi wake ni kufuata hawa za nafsi tu, hawatu hawatu, basi mwisho wake mtu huyu itakuwa ni udhila, unyonge, kunyimwa kheri na balaa nyingi. Naam, angalia balaa zilivyo, angalia unyonge ulioko, si kwa wazee, si kwa vijana, si kwa mashekhe, si kwa wanafunzi, wote wingi wake ni tegemeo la mtu kuanza kwake, kuanza kwa hawa za nafsi. Ni huyu ni huyu, sitaki mwingine. Ni hili ni hili, sitaki ushauri. Ni hivi ni hivi, kivyovyote. Mwisho ni udhila. Hao ni maneno ya Ibn al-Qayyim. Twende kisha sema, kanat nihayatuhu dhulla wasighara walhirmana walbalaa almatbu'a, na balaa zenye kufuata, bihasbi mattabaa min hawahu, kulingamana na vile ilivyofuata hawa zake. Bal yasiru lahu fi nihayatihi adhaban yu'adhabu bihi fi qalbihi. Kwa maneno asema kulingamana na kufuata hawa zake za nafsi, bali kisha mwisho wake utakuwa ni adhabu. Adhabu hiyo atakuwa akiadhibishwa nao katika moyo wake. Na adhabu ya moyo shekhe, heri adhabu tu hudungwa dungwa tu huhisi, lakini kuadhibika moyo ni kukereka kwa moyo. Kukereka kwa moyo ndiko kule ambapo huna cha usingizi unaopata, huna cha kazi unaifanya, huna ushauri upewao, ushauri ukaingia kwenye bongo lako nini? Kwa sababu unaosononeka ni moyo, na hakuna udhila na unyonge kana mtu kusononeka moyo wake. Wallahi ndugu zangu Waislamu, hebu yachieni akilini haya ni yanenayo bila kumwangalia anenaye. Huwa anenaye mwachieni tu hivyo, yaangalieni haya anayozungumza. Qur'ani tukufu inasema fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Utongo, upofu si upofu wa macho, lakini upofu ni upofu wa nini? Wa moyo. Hii ni dalili ya kwamba na ugonjwa na kusononeka si kwa uhadhiri wa mtu. Ugonjwa na kusononeka ni mtu kusononeka ndani. Mwangalia azuiae mambo ndani, mwenye kukushauri takwambia wewe huisononesha, huiumiza, afadhali ulionao yatoe, au sivyo jamani? La kubalika hilo. Ina maana na mtu akiwa kipofu wa moyo ndiko kusononeka kuliko mtu kuwa kipofu wa macho. Kwa nini? Kwa sababu upofu wa macho tumeuona huwa si upofu uhakika, ni udhahiri, mtu macho amefumba. Lakini ni vipofu vingapi wa macho, lakini moyo uko macho, na ndio wanazuoni waloleta natija katika dunia hii. Mwanzo twende kwa mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Ummi Maktum. Huwa alikuwa ni kipofu, lakini kipofu wa macho, si kipofu wa moyo. Ndipo ukaona na upofu wake ataka kwenda kuona kwa moyo, akaenda kumwambia Mtume, allimni mimma allamaka Allah, e Mtume we, hebu nifundishe na mimi katika alokufundisha Mungu. Hii ndugu zanguni wanangu, mkipofu ataka kufundishwa, wewe mwenye macho hutaki kusoma, au sivyo? Ndipo ukaona ya kwamba upofu ni wa moyo. Kina Abdullah ibn Abdullah bin Baz rahmatullahi alayhi, kina Abdul Hamid Kishki na wengineo katika vipofu ambao walikuwa wakiona kwa moyo suala uliulizalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake wa kama screen huchegua rai anayoitaka na macho amefumba. Na kama ataka uhakikisho, kana Ibn Baz rahmatullahi alayhi kwambia, nenda kwenye rasa namba kadhaa, kitabu namba kadhaa, ambacho kwa hisabu kadhaa upande wa kulia, fungua kurasa kadhaa, mlango kadhaa, mwanachuoni kadhaa pale. Ukienda utakichunda, na wewe mwenye macho utakwenda uzunguke rasa mpaka yakwambie mpaka sasa huyakiona. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Kwa hivyo Waislamu watukufu, udhila ni wa mtu kuifuata hawa za nafsi yake. Hamsikilize Ibn al-Qayyim naye asema, tajid fil muttabi'i lihawahu Utampata mwenye kufuata hawa zake za nafsi, min dhulli nafsi, kutokamana na udhila wa nafsi, wa wadhaatiha, na utwevu wake, wa mahanatiha, na unyonge wake, wa hasatiha, na udhaifu wake, wa hakaratiha, na kutweka kwake. Zote ni atfu tafsir. Ma jaalahu Allahu subhanahu wa ta'ala fi man asa, ni katika ambayo Mwenyezi Mungu huyajalia hayo kwa mwenye kumwasi. Na kufuata hawa za nafsi ni uasi wa kupita kiasi. Waqad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala al-izza qarina ta'atihi. Sikia maneno ya Ibn al-Qayyim. Na Mwenyezi Mungu aliyetukuka ameifanya ezi ni rafiki ya utiifu wake. Wadhulla, na udhila, qarina maasiyatihi, ni rafiki wa kumwasi. Mwenye kumwasi Mungu ni mdhalilifu, na mwenye kumtii Mungu ndiye mwenye ezi. Hii ni natija ya mwenye kuifuata hawa za nafsi yake, kumbe hupacha udhalilifu. Qala al-Kilabadhi, msikilize anavyosema katika wanavyoni wakubwa, faman khalafa awliya Allahi azza wa jal, yoyote mwenye kuwa khalifu mawali wa Mungu azza wa jal, ittibaihi ghairi sabilihim, kwa kufuata kwake isiyokuwa barabara yao. Mawali wa Mungu, ndugu zangu, mwenye kukhalifu mawali wa Mungu kwa kuwa na uamuzi kufuata mpango wao isiyoafikiana na barabara yao. Sikia maneno ya Al-Kilabadhi, fahuwa alwahidu alazizu sharidu taridu alhaqiru aldhalilu an-nadhru alqalilu. Mtu huyo fahuwa alwahidu, ndiye pekee, alazizu, aliyejigamba huku si kwa kuwa ana ezi, asharidu, alokuwa mbali, twaridu, alofukuzwa, alhaqiru, mtwevu, dhalilu, dhalili, nadhru, hivyo hivyo, dhaifu, alqalilu, tena mtu nyonge mwenye uchache wa mambo. Kwa nini ametukua uamuzi kukhalifu mawali wa Mwenyezi Mungu? Kisha asema hivi, jalisu sheitani, huyu ni mwenye kufanya makao na shetani. Makao yake siku zote ndiye na shetani, na akaapo amtoae ampae kielelezo shetani. Baghidhu rahman, mtu huu ni mtukivu wa Rahman. Kwa kukhalifu nani? Kukhalifu mawali wa Mungu. Na itoshe wenye kusema kutuambia katika vitabu vya kutegemewa, idha kana alulama, ikiwa wanavyoni, ghairu awliyai llahi, sivyo mawali wa Mungu, falaisa lillahi waliyun, kwa hivyo Mungu hana wali. Hayo yote maneno ya wanavyoni. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kusema kwake akasema hivi. Kwanza haya tunayapata kwa kumbukumbu ya aya, yani dhalili wa kufuata barabara yake akakhalifu mawali wa Mungu kwenye barabara yao. Wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Alaikum biljamaa, jilazimisheni na umoja, umoja ambao matimbuko yake ni ya kutimbuka kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume zilizoswihi na ufahamu wa wema waliotutangulia. Si jamaa yoyote, tushikaneni tu kwa kuva Waislamu. Mshikamano si tu mshikamano kwa kuwa sisi mvachu va la ilaha illallah. Mtu akitaka kunipinga aweza kunipinga kwa kanda, kwa chochote, lakini bora tu ive nkunipinga kisawasawa, mtu akisikia ile kanda avetapa cha maana. Maana sote usema la ilaha illallah, na venye la ilaha illallah ndivyo washirikina, na venye la ilaha illallah ndivyo wavundavo maadilifu, venye la ilaha illallah ndivyo vachuva hawa za nafsi. Sasa tunataka umoja wa misingi wa Qur'ani na Sunna na ufahamu wa wema uliotutangulia. Ndio hii alaikum biljamaa.
Sio kwamba pana madamu sisi sema la ilaha illallah bwana, bora tushikane tu, tena uwe nchi bida, uwe kwetu makaburi, uwe nshia, iwe nchi nini. Hapana bana, hii ni program yako Sheikh, na hatuitaki. Mafhumu? Alaikum biljamaa. Kwa nini? Fa inna dhiba yakhudhu shata, kwa maana ya kuwa mbwa mwitu siku zote hunyakua mbuzi ambao amejitenga na gurupu mpeke yake. Sasa ule aloamua kuandama barabara yake na hawa zake, asaru asharu hakikango hoki kwetu, ameatankao asawa na sinkao ovyo, ni nkao ambao ittafaqu ala amrin shar'i dini, ile ambao inaitwa al-ijma'u kwenye masdar rabi' min masadir at-tashri' al-arba'a. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wa man yushaqiqi ar-rasula, yote mwenye kumpinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada kubainikiwa na uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minina, akafuata barabara ambao si ya waumini, ule akaekea barabara yake akaanza mambo ambao watu wameafikiana. Wajua Mungu asemaje? Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alipoelekea. Kule alipoelekea ndipo tutakapomuelekeza. Na ndugu zangu, angalieni, mwasemaje hivi sasa wale walioamua kuelekea muelekeo wa hawa za nafsi yao, wallahi hawageuzi shingo kutaka kuangalia ya usawa, ni hapo tu, kwa kuwa Mungu ashasema nuwallihi ma tawalla, tutawaelekeza walipoelekea. Isitoshe, wanuslihi jahannama, tutamtia kwenye moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni marejeo mabaya mtu kuregea katika moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, masala ya kuvunda nkao hawasitaki kunsikiza yote, mimi tu na ninsikiaye maovu, si usomi, si dini, si Qur'ani, si hadithi, si ufahamu wa wema waliotutangulia. Hebu rudi kwa wakutakia wewe unswafi, wakikufungulia mambo alivyo, utakukuta uko wrong wewe Sheikh, ni hatari. Huyu ni mtu alioamua kufuata hawa za nafsi yake akadhilika. La nane katika linalomfanya mtu apache udhila katika dunia, tarkul jihadi, ni kuwata jihadi. Haiketiko zuri hapo. Tarkul jihadi ni kufanyaje? Kuwata jihadi. Lakini tuandameni hivi hivi wanavyoona wanavyosema. Kumbe kuwata jihadi ni moja linalomfanya mtu adhalilike, na twaweza kusema udhalilifu ulioko kwa watu kuwata jihadi na watu kuipinga jihadi na watu kutokuwa hata na muono, bali hata kuizungumza kwenye roho yake kuhusu hiyo jihadi. Kwani jihadi si kelele za misikitini. Jihadi ni maandalizi na moyo wako katika biashara yako na Mungu wako. Kama nkelele misikitini hupigwa sana. Kuna mmoja katika wanavioni tulizungumza, maskini Mungu amjazie kheri, nilimuunga mkono, anaambia ustadhi, waonaje wewe nini lau kama kuwa watu kwa kuathirika kwa mawaidha na kugeuka kwa mawaidha wangeliathirika na kugeuka watu wa Mombasa. Hakuna watu watolewa mawaidha kana watu wa Mombasa, wallahi alazim. Kila msikiti upichao ni madarasa tu, lakini angalia hiyo Ramadhani ikitoka utakuta kama ambao halikunenwa lolote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lidhalika, mambo moyo wa mtu na utenzi wake na Mungu wake na biashara hii. Lakini kama ingekuwa jihadi ni zile kelele za misikitini, ingekuwa kuna bendera 12 upepea mpaka sasa. Mbona kuna bendera hata moja? Mkwambiwa mineno tu, mikele tu, mikele mingi tu, na mikele kisha ikafuatia na mihasira mingi tu. Basi vachu wakatoka mihasira kwa sababu ya mikele, ikawa vachu wamekuwa hawasalimiani, hawadhikani, achi nini, achi uko kwenye jihadi. La nane katika linalomfanya mtu adhalilike, hatuondoka, tuko kwenye mada wanavyuoni walotutumbulia mambo mazito mazito. Tarkul jihadi Mtu kuwata jihadi anadhalilika sana katika dunia. Wa hubbu dunia, na kuipenda dunia, wa karahiyatul mauti, na kutukia kufa. Ha yakipatikana kwa umma hakuna izi tena, ni udhila tu. Twende kwenye nakala. Ibn Umar radhiallahu anhuma asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilisikia Mtume rehma na amani zimshikie anasema. Asemaje Mtume? Idha dhanna an-nasu bid-dinari wa dirhamin. Nilipoangalia dictionary za Kiarabu, kilma cha dhanna juu ya kuwa imekuja kwa fi'il yatafsiriwa kwa kitu kizuri chenye thamani. Kitu kizuri chenye thamani. Na kitu gani ambacho ni azizi sana kwa wanadamu kuliko dinari na dirhamu? Ndipo vafapo vachwa, na ndipo kuuliwa watu, na ndipo wachechapo watu, na ndipo wasipozikana watu. Hapo pesa tu. Ndugu kwa ndugu kwenye pesa, undugu huwa baibai, matezo. Alaysa kadhalik? Mara huwa hakuna nshikano tu, hatia nini? Hatia ni hela. Sasa hapa asema venye kushughulika na thamani ya dinari na dirham, kwa kuwa watu wameweka mbele dinari tu na dirham. Watabayau bil'ina, kwenye ufupi, mbali ya maneno ya wanavyoni wa fiqhi kwenye hii biashara bai'ul ina ni ipi, lakini wametafsiri kwa ufupi kusema kushughulika na biashara. Watabau adhnab albaqari, wakafuata tu mikia ya ng'ombe, kwa maana wakashughulika na mifugo. Wataraku ljihada fi sabilillah, wakaamua kuwata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wao mpesa, biashara ni mifugo. Sallatallahu alaihim dhulla, Mwenyezi Mungu watu hawa atawasaliti na udhila, watadhalilika. La yarfa'uhu, hatauondosha udhila huu, hata yuraji'u dinahum, mpaka wairudie dini yao, warudi kwenye dini kisawa sawa. Iwe ikiwa mifugo utaitumia, mifugo iwe na sehemu katika kulisimamisha la jihadi. Ikiwa biashara yako utafanya, biashara iwe na sehemu kwenye suala la jihadi. Elimu yako iwe sehemu kwenye lakini kuwe kumekaliwa tu mifugo tu, biashara tu, ni udhila utakaotupata. Sasa huu ni udhila uko kwa Waislamu, hauko kwa makafiri. Tayib. Qala Ibn Rajab, sikiliza Ibn Rajab asema, min a'dhami ma husila bihi dhul, katika mambo makubwa yalosababisha kupatikana udhila, min mukhalafati amri rasuli sallallahu alaihi wasallam, katika kukhalifu amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, tarku ma kana alaihi, ni kuacha lile alilokuwa nalo mtume, min jihadi a'daillahi, katika jihadi ya kupigana na maadui wa Mungu. Faman salaka sabila rasuli sallallahu alaihi wasallam azza, yule alofuata barabara ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo atapata izzi. Waman taraka aljihada ma qudratihi alayhi dhalla, mwenye kuwata jihadi pamoja na kuweza kupigana jihadi, ana uwezo wa kupigana jihadi, dhalla, atadhalilika. Tukuwa mfano mwema tu hivi sasa, kila mmoja hucheseka na kudhalilika kwa vijana wanavyouliwa Palestina, alaysa kadhalika? Wanauliwa kweli kweli, kila mtu sikia utungu kweli kweli. Lakini suala la kusikia utungu mpaka lini? Kwa sababu wale kuendelea huendelea hivyo hivyo, na kazi ni ile ile, na hawataki kuambiwa lolote. Roho za watoto tu wasiokuwa na hatia wanafanyaje? Suala liko kwenye hamna hivi sasa nchi za kuweza kutegemewa kinamna yoyote ya kuweza kusimama kwa vita vitakatifu, ni kwa kuwa ziko nchi tele za Kiislamu, ulimwengu wa Kiislamu, lakini kila mmoja hakuna anayeinua kitwa wala kutoa sauti kuhusu suala hilo. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja huangalia ima utawala wake, ima mafuta yake, dhahabu zake majangwani, ama kuangalia biashara yake, masala kuishi.
Ndipo ukaona ni udhila juu ya udhila, kwa sababu halianguki lisemwalo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba udhalilifu si lazima wapache makafiri tu. Udhalilifu uko kwetu sisi Waislamu, na ni hivi vifungo ambavyo tunaviona leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliona sakata alharthi. Sakata alharthi ni as-satru almustaf ani shajari wan-nakhil, ni ile mistari iliyonyoshwa sawa sawa ya miti na mitende. Angalia mwenye kubunisha shamba lake, utakuta hata akipanga minazi, huipanga minazi shekhe, utafikiri Mwislamu swali laini moja, mitende laini moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mpango huu wa makulima na mimea jinsi ilivyopangwa kwa nidhamu za kisawasawa. Wajua alisemaje? Alisema hivi: ma dakhaltu dara qaumin illa dakhalaha dhullu, sikuingia nyumba ya yoyote isipokuwa imeingiliwa na udhila. Ina maana gani? Ina maana ni yale macho yote yako mashambani, yote yako kwenye nafaka, yote yako kwenye biashara, yote yako kwenye mtu kujijenga mwenyewe na kuijenga familia yake na kuijenga dunia yake. Basi ndipo Mtume akasema moja kwa moja, sikuingia nyumba yoyote isipokuwa kila nyumba imeingiliwa na udhila. Tayeb. Kwa hivyo Ibn Rajab asema faman taraka ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-jihadi ma'a qudratihi, mwenye kuwata yale alokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na suala hili la kupigana jihadi pamoja na uwezo kuwa nao, washtaghala anhu bitahsili dunya, akajishughulisha na suala la jihadi kuhusu mapacho yake tu ya dunia, min ujuhiha almubaha, angalia maneno haya tena, akawa anajishughulisha na mambo ya dunia kwa kufanya kazi zake kwa ndia za halali iliyoruhusiwa. Nafanya kazi za halali na shughulika za halali, lakini tu sina shughuli ya jihadi. Hasala lahu dhullu, mtu huyu atapata udhalilifu. Pima haya maneno ya huyu mwanachuoni, kipimo chenyewe kiko kwenye huyu anayefanya kazi, afanya kazi za mubaha za halali, amepacha udhila, hakuna kwenye bongo lake suala linaloitwa la jihadi, amepacha udhila. Sasa sikiliza suala mwanachuoni anasema, fa kaifa idha ishtaghala anil jihadi, vipi atakavyojishughulisha na kuitoa kwenye fikra jihadi, yajma'u bijam'i dunya, kwa kuikusanya dunia, min ujuhi almuharrama, kwa ndia za haramu. Jaza mwenyewe, ikiwa aloshughulika kwa kazi za halali hakuna suala la jihadi, ana udhila duniani. Vipi ushughulike na ya dunia na kazi ni ya haramu? Bali linsanu ala nafsihi, hayo ni ya kujaza mwenyewe. Tumeona la kutusababishia udhila, kumbe tarkul jihadi wa hubbu dunia wa karahiyatul maut, kuata jihadi na kuipenda dunia na kutukia mauti. Na kutukia mauti hakuna hodari hapo, au sivyo jamaa? Hakuna hodari. Kila mtu hapo atukia kufa, kila mmoja atukia kufa. Hata hivi sasa ukapewa kibali, ukaambiwa kubali uende, hakuna wasiwasi, mambo yote mazuri huko, na hayawi hayo kwa sababu hakuna wahi tena na mambo ya nini, lakini ni nufri ni kwa ndia mfano ile kulihakikisha kwamba kwa kila nchi kweli hutukia kufa. Ukaambia hakuna wasiwasi, nkwenda tu nkukubali ulale kitandani tu tukutoe roho. Taambia hani hata ni hata niishi tu hivyo hivyo, au sivyo? Nyanya ataka kufa. Na dalili ya kwamba kuwa vacho wataki kufa, waangalie hapa vacho wazima. Kila nchi nzima ukimvuza umri wake kwambia mimi 18 tu. Achim vijana mpaka yeye wataka kuvaa suti nao. Yeye uko miaka 80 ama 90, kwa kuwa hapo sasa nkuweka matarajio nkufa, lakini ukimvuza hapana, mimi nilizaliwa 2011, manake mwaka wa 4. Vacho wazima.
Na uchudhima ukenda umekwenda tu sasa. Na aloko ujanani hatimaye atafanyaje? Ndilo hilo, ukimuona mtu uko kwenye ujana tu ataka ujana ni hili hili. Kwa kuwa nini? Yeye huona kila kiwa kijana ndio hafi, kila kiwa kijana ndio hafi. Na huona vijana namna wanavyokacha. Tumeuona udhila ndugu zanguni liko kwenye swala hili. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri yasema, qad ra'ayna aqwaman atharu ajilatahum ala aqibatihim fadhallu wa halaku waftadahu. Tulitakalo ni muislamu kudhilika tu, ili lisishikwe la udhalilifu achiliko kwa sokwa muislamu tu. Hasan al-Basri asema qad ra'ayna aqwaman, hakika tumeona watu kaumu, atharu ajilatahum, wameichanguliza dunia yao, kwa sababu dunia huitwa al-ajila, yenye kupicha kwa haraka. Ala aqibatihim, kuliko kuchanguliza mwisho wao ambao ni ajila ya kudumu na kubaki. Haya, natija ilikuwa nini? Fadhallu wa halaku waftadhau, wakadhalilika, wakaangamia, wakafedheheka. Kwa hivyo ina maana mwenye kuathirisha dunia bila kuathirisha mwisho wake akhira, hodi mdhalilifu tu. Mvangapi wanaoathirisha dunia kuliko akhira? Yaqulu Allahu ta'ala, bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, nyinyi mwachanguliza dunia na maisha yake, na hali ya kuwa akhira ni kheri kwenu na ndio yenye kubaki. Na akhira imepewa sifa za kubaki kulingamana na kubaki kwa Mungu. Ile kuwa Mungu ni wa kudumu na kubaki, hana mwanzo wala mwisho, na maisha yake ya huko yakaandama kubaki kwake. Ndipo Mungu katika Qur'ani akasema hivi, ma indakum yanfaddu wa ma inda Allahi baqi. Yaliyoko kwenu mulo navyo zitaisha, kwa sababu dunia imepewa sifa za kuisha, vilivyomo duniani vitaisha. Lakini wa ma inda Allahi baqi, vilivyoko kwa Mungu ndivyo vyenye kubaki, kwa sababu yeye Mungu mwenye kudumu na kubaki, na vilivyomo kwake na maisha yake, maisha ya nini? Maisha ya kubaki. Waqala al-Hasan, na Hasan asema hivi, ma a'azza ahadu dirhaman illa adhallahu Allah, hakuiezi yoyote dirhamu isipokuwa Mungu atandhili. Na ni kweli, hakuna yoyote ambaye ataezi pesa. Yeye pesa tu, kwenye pesa hataki kujua, kwenye pesa hataki urafiki, kwenye pesa hataki undugu, kwenye pesa aweza kukutolea maneno. Maneno yale yule aliyosema, inna darahima fil mawatini kulliha taksur rijala mahabatan wa jamala. Fahiya lisanu liman arada fasahatan wa hiya silahu liman arada qitala. Dirhamu katika nyanda zote humvisha mtu nguo ya utisho na jamala. Hata mtu kama hana jamala yoyote, lakini maadamu una pesa atapata sifa ya jamala. Kwani pesa ni ulimi na lugha ya mwenye kutaka ufasaha, hata kama haisi kunena, lakini takuwa hunena kweli, lakini ni zile pesa. Lakini na ni silaha kwa mwenye kutaka vita. Ni kweli, mwenye pesa hupigana huko nyumbani, ni kuinua kwake simu tu, nchila nami adabu mtu fulani, takiweka kikombe cha uji ikandani, polisi wenda nao. Kwa nini? Kwa sababu milionia ashampigia nini? Ashampigia simu. Sasa sisi tutakalo ni udhalilifu kwa anaojiona anaezi kwa sababu ya pesa zake. Al-Hasan yaqul ma a'azza ahadu dirhaman illa adhallahu Allah, hakuwezi mtu yoyote dirhamu pesa isipokuwa Mungu hundhili. Kweli, na kila aloweka pesa mbele dhalili huyo. Ndio Abul Atahi anaye akasema hivi, ala inna taqwa hiya al-izzu wal-karamu wa hubbuka ad-dunya huwa adh-dhullu was-saqamu wa laysa ala 'abdin taqiyyin naqisatun idha haqqaqa at-taqwa wa in haka au hajamu. Asema ala, jua na kufahamu, Innama taqwa hiya al-izzu wal-karamu, ucha Mungu tu ndio ezi na ukarimu wa mtu. Utukufu wa mtu na ezi ya mtu ni ucha Mungu wake. Wattaqwa hahuna, kama alivyoshiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, ucha Mungu uko kwenye kifua cha mtu, ucha Mungu hauko kwenye udhahiri wa mtu. Tunaowahukumu dhahiri kwamba kuwa ni vaasi, havo ndivyo pengine minal muqarrabina ila Allah azza wa jalla. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi man wattaqwa hahuna. Wa hubbuka dunya huwa dhullu wasaqamu, kupenda kwako dunia ndio udhila na ndio ugonjwa. Angalia mwenye kupenda dunia mdhalili tu na hatimaye itakuwa mgonjwa. Kivipi jamanini? Kwa sababu ukipenda dunia tataka kufika walipofika watu na sio kadari ya Mungu iliyokukadiria wewe. Sasa ulomuona uko na makao mazuri, wataka makao mazuri, huyapachi tamuojepe ho huangamia. Utataka ujipeleke alipofika fulani, huwezi kufika, kwa sababu kila mtu Mungu amemuweka kwa lake pake kwa cheo chake. Lidhalika ucha Mungu peke yake ndiyo ezi ya mtu. Kupenda dunia ni udhila na ni asakam. Na hatari ya kupenda dunia, ikhwatal iman, sitaki kuacha mfumo wa briji hii ambao mimi natembea juu yake. Aya, hadithi, aqwalul ulama. Asema hivi katika hadithul qudsi jalil, si wewe waipenda dunia? Asemaje Mwenyezi Mungu katika hadithul qudsi? Man ahabba dunya faqad ahabba alhayata, mwenye kuipenda dunia hotakuwa ameipenda uhai. Utapenda uhai wa dunia. Wa man ahabba alhayata faqad ahabba almala, na mwenye kupenda uhai lazima atapenda mali ili uhai wake upache kunawiri. Wa man ahabba almala fala yadhkuru almauta, na mwenye kupenda mali hakumbuki wala kutaja mauti. Wa man la yadhkuru almauta kharaja min ad-dunya bila tauba, na mwenye asiyekumbuka mauti hutoka duniani bila kutubia. Wa man kharaja min ad-dunya bila tauba harama Allahu alayhi aljanna, na mwenye kutoka duniani bila kutubia Mungu amemharamishia pepo. Kisha akasema man abghadha ad-dunya faqad abghadha al-hayata wa man abghadha al-hayata faqad abghadha al-mal wa man abghadha al-mala fayadhkuru al-maut wa man yadhkuru al-mauta kharaja min ad-dunya bitauba, na mwenye kutoka duniani kwa toba Mungu atampa pepo. Ndio maana yake. Sasa umeona udhalilifu wa kiasi gani bihubbika dunia, ili upate adhulu wasakamu, kama anavyosema Abul Atahia, ni kwa kuwa kuipenda kwako dunia ndiko kupenda uhai. Lazima utapenda mali, mali huyafikii, basi utafanya khiana, unene uongo, ujepe, ukope, hulipi hapo, na ni udhila. Waislamu tapasuka kifua katika kuweka wazi haya. Angalia wewe wapenda dunia, ushapenda mali, mali huna ndia za kuyapatia, utakuwa hukopa. Na kukopa hukopi kwehenezi kikwetu, hukopi kitaratibu, hukopa inaoitwa kukopa kufa kupona. Maana nini? Imma alqutu wa imma almautu. Hakopa kufa kupona. Na ukimwambia sikope namna hiyo, hicho kiwango nkikuru nawe, utaambia hata rais hudaiwa. Mwana, rais akidaiwa si huja. Rais akidaiwa aweza kukukacha kwenye bodo wako, aweza kukukacha kwenye ngano yako, aweza kukukacha kwenye posho yako, akalipa ile deni. Wewe takacha kwa wapi? Udhila, hali yangu kila mtu. Ndipo pale una deni, ukimbona mwenye deni ule kuna kitu anatava huna, lakini hii kuna kitu. Sasa ile kuna kitu huwa hupanga, lakini sasa kuna hatari mwenye kukudai huje ukamshutukia ana kwa ana, ukawa huwezi kukwepa. Vadai wao huhepa shekhe, hawahepi, ni hatari shekhe. Si kwamba kuwa hakuoni, hukuona usiku na mtana, wewe tu humuoni, kivuli cha shetani mwanafundi ule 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 jamaa, salama, tutapambana, tutapambana, huwa amekwepa. Haya pale ambapo hakuweza kumkwepa, huwa anakuwa salamu alaikum shekhe, mvipi?
Ndugu yangu, hata sijui la kukwambia. Kweli unaambia nini? Huna la kunambia. Mwaka mbwa 10 anilipa. Umefahamiana? Basi kadhaa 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 kadhaa. Nilikuwa nazo. Huu mguu nilikuwa naja kukupa wewe, lakini ilikuwa kuna mwingine bwana amenitokezea naye na shida zake, achinda kwa sasa naye husaidia watu. Siku ilipa hiyo deni kwanza. Hasa sana nambia kumuona ambaye wakudai uwe huna makao wa kujificha na kuchengeza uongo ni ezi, ni udhila huo. Ni udhila. Kwa hivyo kumbe yako ya kuchudhalilisha. Hao ndio maneno ya Abul Hatab. Na mja yoyote ncha Mungu hapachi upungufu, kwa sababu ucha Mungu wake ndio rada yake. Kama nkweli tuko kwenye ulimwengu wa rada, ucha Mungu wako ndio rada yako, ndio itakao kuonyesha mwamba mbele, ukwepe usipande. Lakini huna ucha Mungu, salala, deni kwako si lolote. Na mtu akikukumbusha, pengine mtu anayekudai aweza kukumbusha kwa taadhima na heshima, maana aweza kukwambia kulingamana na huyu mtu alivyo, mimi siwezi kumwambia lugha ya kimaskani katika kumdai. Akamwambia Sheikh, angalia angalia, shida nyingi na ukamilifu ni wa Mungu. Aweza akakuramba kana imbwa koko. Akamwambia sikiza bwana, kama wataka nisamehe, kama hutaki basi tuonane kwa Mungu. Tuonane kwa Mungu na sinti ndangu. Haya ndiyo maisha tulionao sasa. Jamanini, moja katika kufanywa haraka mvacho kulipa madeni. Ikiwa una deni ya mtu fanya tadaruki, na sote hapa twanuka madeni. Kwa hivyo kila mmoja afanye nini? Afanye tadaruki. Yametutoa kote huko ni mtu kuwa hakir, dhalili kwa kuipenda dunia. Hafiki afikapo watu, ataka kuifikisha kwa nguvu, mara apewa sifa mabarazani, usinkopeshe yule, ule mwizi, ule nkadhaa, ule nkadhaa. Na huko jamani nkudhalilika. Tusonge mbele. Tisa lenye kutudhalilisha na kudhalilisha watu, albukhlu, ubakhili, wa shuyuu riba, na riba kuenea, wa aklu amwali nnasi bilbatil, na kula mali ya watu kwa batili. Subhanallah, ubakhili kwao shekhe, hisabu kwenda tu mtu shekhe. Mtu aweza kuwa bakhili hata wa yeye mwenyewe, astaghfirullah, sikuwa bakhili wa watu au sio? Bali kuwa bakhili wa yeye mwenyewe, sitaki kunena mengi hapo. Na alokuwa bakhili wa yeye mwenyewe ho huitwa rajulun shahihun, kwa sababu ashuhu ni muovu kuliko albukhlu. Twendeni. Ubakhili, kuenea riba, kula mali ya watu kwa batili. Wala taakulu amwalakum, inasemaje? Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali yenu kati yenu kwa batili, musinyang'anyane. Watudlu biha ila alhukami, mpaka mukapelekana makotini. Mtu ampeke mtu kotini, taka kula mali yake tu, taka kula wirathi wake tu. Nani tanambia hakuna haya? Wachu enda kupelekana makotini kwa wirathi, mawakili wakapacha faida ya wirathi, mtoto yatima akanyimwa haki yake. Tutanabahini, tuwekeni mambo wazi tu Sheikh jamani. Kwa hivyo musipelekane kwa mahakimu. Lengo ni upate nafasi tu ule mali ya mtu kwa udhalimu. Na dhulma tu ndizo zendazo katika ulimwengu jamani. Watu huishi kidhalimu tu, huishi kwa kudhulumu tu, isipokuwa alorehemewa na Mungu. Tayib. Sasa hii albukhlu wa shuyuu riba wa aklu amwali nnasi bilbatil imesinangwa kwenye hadithi, mwenye kushughulika na dinari na dirhamu na mwenye kufanya biashara na mwenye kufuata mifugo akaata jihadi katika ndia ya Mwenyezi Mungu, Mungu atamsaliti yeye na udhila, hata uondosha udhila mpaka arudi kwenye dini yake. Wamestadili kwa hadithi hii. La kumi linalotuletea udhila jamani, kwenye aya 20 Suratul Mujadala, idha'u salihina wahtiqaruhum, kuwaudhi watu wema na kuwadharau. Hili la madharau si jambo zuri jamani.
Si jambo zuri. Yani mtu akavoketizie sifa zake nkudharau watu tu, ana madharau hata katika kuitikia salamu. Utampa salamu kwa uzuri yote, kwa amri ya Mungu, akuitikie kimadharau. Wewe nkweli utakete duniani na madharau, usidharaulike? Utadharaulika, kwa sababu mwenye madharau hucheseka na kudhalilika, kwa mujibu wa kifungu namba 10 aya 13 Suratul Hujurat imeelezea hivyo. Kwa hivyo kuwaudhi watu wema, mtu mwema huangalia shughuli yake, huangalia dini yake, huangalia ibada yake. Uketi umuudhi tu wewe, uketi kuona raha kwako iwe nkuudhi tu, achikisa nao upache raha katika dunia hii, achi ule dhikushuke kwenye dunia hii. Mbeza la mtume liwe si la ukweli, lakini kama la Mungu na la mtume la ukweli, hutamuudhi mtu mwema ukanawiri, ulacho kitakusonga na ulacho kitakusakama, na hutakuwa na raha jambo lolote, kwa mujibu wa maandiko. Usindharau mtu, haifai watu kudharauliana, na imekuwa sifa zetu sisi Waislamu madharau, madharau. Mtu tamuona ana chochote koko, lakini achi madharau tele. Alaysa kadhalik? Yaqulu Allahu ta'ala aya 13 suratul Hujurat, inna akramakum inda Allahi atqakum. Sikiliza pahala pa kutokea dalili. Hakika mtukufu wenu zaidi mbele ya Mungu ni mcha Mungu zaidi. Inna Allaha alimun khabir, Mungu ni mjuzi, ana habari muyatendao. Mcha Mungu zaidi ni yule mtukufu zaidi ni ule mcha Mungu. Hii aya inatafsiriwa na aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Umeona, asifanye shere mmoja kumfanyia mwenzake, huenda mwenye kufanyiwa shere akawa mbora kumshinda mwenye kufanya shere. Wala wanawake wasiwafanyie stihzai wengine, wenye kufanyiwa stihzai waweza wakawa mbora kuliko wenye kufanya stihzai. Lakini siku zote venecho mwenye kusimama kuwa na shere kunteza mwenzake huifanya yeye ni bora, ni mtukufu kuliko mwenye kutezwa shere. Mwenye kutezwa shere hufanya ni mtwevu. Lakini sisi tunaangalia ufahamu wa Qurani. Wewe mwenye kufanya shere kwanza ni jahili, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Huu mwenye kufanyiwa shere ni hii, inna akramakum indallahi ish atqakum. Kisha sema wala talmizu anfusakum, msijiaibishe nafsi zenu. Angalia, mtu hafai kujiaibisha. Mimi niangalia hivi hivi, mimi basi tu siwezi hata kusema lolote, mimi ni hivi, mimi ni hivi. Hiyo ni aibu. Alaysa kadhalik? Na wewe ni mtu mtukufu uliopewa ukarimu na Mungu kuliko vingi, si kuliko vyote. Wewe unataka uwe ofisa mzuri kulingamana na aya tukufu, hata kama siku tatu hujapata chochote, mtu akikuona kuone uko sawa sawa kabisa, kama ambao una shibe. Lakini sio hujapata futari tukawekehia chinda cha kiemezi kama idola mwao, hupicha tu ukishtakia kuna kichu. Ndio hivyo, ni hao bwana wachu wanazo, wamepewa watu, lakini hawatuangalii. Shekhe, kuna nakala fulani za sema haya yanihusu, yatuhusu, ndio ukaona nararua tu shekhe, yatuhusu sote. Mtu aweza kuandaa tu kidogo, hawezi kufanya. Alhamdulillah ala kulli hali, si lazima shibe siku zote, ni lazima mpache ndaa ili Mungu anione kwenye ndaa tafanyaje, na kuna watu hupacha ndaa siku zote. Hii yote katika mitihani. Pana nakala sikumbuki kitabu gani, lakini kwenye kupitia kutwalikana nimeyaona na hakika nimeyaona. Asema mwenye kunshitakia mwanadamu kwa kiasi cha siku tatu tu shida zake zili na mambo ndio haya, kazi ndizo hizi. Zikifikia siku tatu, kuna nakala zinasema Mungu huntoa mtu huu jina lake katika daftari la wenye kusubiri. Haya, naambie hapo tuhesabu wangapi wanaoshitakia wiki nzima, wiki nzima. Na watu kwa sifa za Qur'ani ilikuwa taafufi zao wakihesabiwa matajiri. Jamanini, ndio Qur'ani yetu. Mtu kwa kujihifadhi kwake, sina kazi, sina biashara, sina kitu chochote, lakini ukimwona Utengemene na watu, nena na watu, teka na watu, uko sawa kabisa. Wamesifiwa na Qurani. Ukiwaona tafikiri matajiri kwa kule pupa lao la kujihifadhi, na zasiwe na mashitaka kushitakia mwanadamu, ikapicha siku tatu likatolewa jina lake katika daftari la wenye kusubiri. Ikiwa ni hao mvangapi ambao wako kwenye daftari la wenye kusubiri? Ina maana mvachache. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Zingatieni. Kwa hivyo masala ya madharau haifai watu kudharauliana. Na moja kati ya madharau tena kibri ni mtu kukataa haki. Alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas, kiburi ni mtu kukataa haki na kudharau watu. Wallahi, ukidharau watu ni kiburi na huo ni udhila. Qala Allahu ta'ala, Mungu asema fala tuzakku anfusakum, musijitakase nafsi zenu. Huwa alamu biman ittaqa, ye Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kunjua mcha Mungu. Sasa sikilizeni kwenye haya ni 32 Suratun Najmi. Al-Imamu Al-Manawi yasemaje? Al-Manawi ni mwenye Faidhul Qadiri. Ukiwapacha wachua bida wakinsifu Manawi, takwambia aweza kukutolea watu wana matatizo, aweza kukutolea fikra feki. Fikra hiyo feki akikutolea haina mategemeo, pengine amepata nubdha tu kidogo katika kuntaja. Wanjua Manawi wewe? Wamfahamu Manawi? Basi kama mfahamu Manawi, hebu kwanza nsome Manawi tu. Lete huja, lete dalili tu. Ukinaambia nini hii masala nun nun nun, ikawa kelele nyingi tokana ule mwanachuoni niliwapigia mfano mimbarini, simama na kilemba kirefu kushinda kimo chake, akasema angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema nun, angalia akasema kwa harufu moja tu nun. Ndugu zanguni, sio mchezo hapa, pana mambo tena makubwa ya watu wakufikiria. Nun, subhanallah, matatizo watu watakaosome ni mambo haya na ufafanuzi na upanuzi. Asikiliza akasemaje, nun, ikawa nun nun mpaka yu tuambie nuni hiyo iko vipi? Nuni harufu tu peke yake, hakuna mambo. Sasa chambieni kuna mambo, tuambie mambo gani? Nun, kuna mambo mazito, tuambie tupate kukwepa, asituangukie. Nun vipi jamani nyinyi bwana? Imamu Manawi asema fayambaghi lilinsani alla yahtakira ahadan, inampasa mwanadamu asindharau yoyote. Ama dharau si mema jamani. Imamu Manawi, ho Manawi wambiao, mwamjua Manawi? Fayambaghi lilinsani, inampasa mwanadamu alla yahtakira ahadan, asindharau yoyote. Farubama kana almuhtaqaru athhara qalba, ya salam, huenda mwenye kudharauliwa akawa ni msafi wa moyo. Ya Rabbi, mva ngapi hivi sasa tuwaonao mvasafi wa moyo, lakini roho zao makaa, au sivyo mzee wangu? Kwa hivyo tusipime udhahiri ustadhi, na tunamshukuru Mungu kutuwekea ghaibu ya siri hii ya kutojua na undani. Ndugu zangu, kama tulikuwa twajua na undani, kungekuwa hulia mapanga kwenye safu za ikama. Manake ingekuwa humwangalia mwenzako, angalia nilivyo mimi huku kwake, na hapo hapo yeye hukuangalia, angalia na huwa alivyo kwangu, ingekuwa mijisu tu. Lakini angalia Mungu akaifanya ni ghaibu. Tumetukuliana chuki ndugu zanguni, lakini hiyo siri ya ndani ndani, au sivyo? Ni udhahiri. Inshallah Mungu atasahilisha haya mambo. Fayambaghi lilinsani, inampasa mwanadamu alla yahtakira ahadan, asindharau yoyote. Farubama kana almuhtaqaru athhara qalban, huenda mwenye kudharauliwa akawa ni msafi wa roho. Wa azka amalan, na amali yake takatifu. Wa akhlasa niyatan, na nia yake mzuri. Fa inna ikhtiqara ibadillah, hakika kudharau waja wa Mungu, yurithu lkhusrana, yurithu dhulla walhawana, hurithisha hasara na kurithisha udhalilifu na utwevu. Haya maneno ya Manawi. La 11, tumalizeni vifungu vya leo. Sualu nnasi watatallu fi aidihi, kuombaomba watu tu na kutaka kufahamu yaliyomo mikononi mwake. Hebu niangalilie yule, hebu enda kaniulizie, hela enda kafanye nini, hebu enda kanene naye mjue uko vipi, uko vipi, uko vipi. Jamani, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, li an yakhudha ahadukum hablahu Iwapo mmoja wenu atatukua kamba yake, fayatia bihazmati lhatabi, akaleta ichicha la kuni kupitia kwa ile kamba yake, ala dhahrihi, akawa amelibeba juu ya mgongo wake, fayabiaha, akauza zile kuni, fayakuffa Allahu biha wajhahu, Mwenyezi Mungu akamzuia ile uso wake na kukejelika mbele ya watu, khairul lahu, ni bora kwake, min an yasala nnasa, kuliko kuombaomba watu, aatauhu, watu wawe watampa, au manauhu, ama watamzuia. Au sivyo, umekwenda kufanya kibiashara chako kidogo pachacho, una uhuru nacho, kuliko hebu niangalie angalia, hebu niangalilie angalilia nami. Siku zote huangaliana tu, huangaliana tu. Sasa mimi mwenye kuangalia watu hapa nione, nami pia nataka nionekane, niangaliwe. Sasa ukataka kuangalia wewe tu, niangalia niangalia niangalia, tuende uko wapi na kuangalia na huku, la ilaha illallah. Imekuwa watu imekuwa huogopa hata kuruka barabara. Uko barabarani mara ndasimamisha niangalia angalia, huku uona sikipofu bwana, hii hukuenga. Tumefahamiana? Ote ho ni utwevu na udhila. Bluu jero, bluu jero. Utamwambia yeye nipa jero, lugha ya Kimatatu. Au utamwambia yeye mwenzako, bwana hebu niangalie angalia nami ngiri moja. We tanambia hivyo shekh, niangalie angalia nami 1000. Hune ni kwenezi kidogo, hune na 1000 tu, wajuaje kwamba kwa nao masini ni hamasala udhila ulioko kwenye boma la Waislamu. Mafahamu? Lakini angalia Mtume asema, ikiona vijifutafuta vyako, vijitambi tambi vyako, vijiunga unga vyako, vijimaharago maharago yako umeziweka hapo ni au maji yako wauza uza maji, Allahu alazim, unapata kitu chako cha halali, huna wasiwasi wote. Qala Ibn Hajar, tusonge, fihi alhadhu ala at-ta'affufi anil mas'ala, kwenye hadithi hii pana mahimizo ya mtu kujihifadhi na kuomba, watanazuhu anha, na kujitwahirisha nao. Walau imtahana almar'u nafsahu, na hata kama atajidharau mtu kuidharau nafsi yake, fi talabi rizqi, katika kutaka ile riziki, wartakaba almashaqata fi dhalika, na kupanda mashaka juu ya hayo, walaula qubhu almas'ala, lao si uovu wa mtu kuomba, fi nadhari shar'i, katika uangalizi wa sharia, lam yufdal dhalika alaiha, lisingefadhilishwa juu yake hilo la kufanya kazi hata la kukacha kuni. Wadhalika lima yadkhulu ala sail, hayo ni kwa yale anayoingia kwa mwenye kuomba, min dhulli suali, kulingamana na udhalilifu wa kuomba, min dhulli sual wa min dhulli raddi, na udhalilifu wa kurudishwa, idha lam yuta, ikiwa hakupewa. Kuomba ni udhalilifu, ukiambiwa sikupi pia ni udhalilifu. Sasa angalia yule bakhili kweli kweli, hii ni haki zetu, mali yetu bwana. Mwenyezi Mungu asema inna masadaqatu lilfuqarai, na kina mafukara ndio sisi. Unaona sasa, oh bwana kishindo na nchi mwenyewe na hesabu zake. Upigana chuto haya mafukara sisi, ni haki zetu, ni haki yetu, mbona iko mkononi mwako? Ni haki yako iko mkononi mwa mtu, haki ya mtu huweko kwake. Kwa hivyo usitoe haya mwanetu, wala usiombe na masadaqatu lilfuqarai, na mimi fakir na kuivapi mimi kama mfakiri na mahekta tele siku hizi, alaysa kadhalik? Tayib. Ibn Muflih asema aula nasi bihifdhi almal wa tanmiyati alyasiri minhu, mbora wa watu wa kuhifadhi mali na kukuza wepesi wa hilo, walqanaati bikalilihi, na kukinai kwa uchache wake, tawfiran lihifdhi dini waljahi, kwa ajili ya kufanya wingi wa kuhifadhi dini na jaha lake, wasalamati min minanil awamil aradhili, na kusalimika na kusimuliwa na watu wajinga wale watwevu madhaifu. Alalimu alladhi fihi dini, mwanachuoni mwenye dini. Walahu umfatun min adh-dhul, ikiwa yeye anacho kile kitunu cha kujikinga yeye na huudhila. 12, muwalatul kafirin, kuwapenda makafiri pia ni udhila. Qala Allahu ta'ala, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya, wale ambao wanawafanya makafiri ndio vipenzi, min duni almu'minina, bila kuwapenda waumini. Ayabtaghuna indahumul izza, watakaezi kwao. Fa innal izzata lillahi jami'an, ezi yote ni ya nani jamani? Nisa 139. 13 linalotufanya tupate udhila, atahazzubu, mahizbi haya, watafarruku, farakano, watanafuru kulubu, na nyoyo kukataana. Nyoyo ziko mbalimbali tu, au sivyo jamani?
Na tukiwa karibu huwa karibu ni udhahiri, ni yale ninayosema. Tukiwa karibu ni udhahiri, kuonyeshana tu tumeshikana, lakini kimoyo wallahi, na mtu kushikana na mwenzake kimoyo. Mungu tajalie tutibu Qur'ani Sheikh. Sasa tahazubu ni hizi, imekuwa ni mahizbi. Mtu aweza kumwambia wewe ni hizbi, yeye mwenyewe ni hizbi. Yote haya yameenea katika mujtamaa wetu. Jaat nususun adida, nasi nyingi zimekuja fi shariati, katika sharia, tuhadhiru, zinazoleta tahadhari, min atahazzubi watafarruq, watu kuwa mikundi mikundi na kufarikana farikana. Lima lidhalika min atharin salbiyin fi dha'fi quwwati almuslimin, kwa linalopatikana hilo kutokamana na athari ambayo athari hii ni salbi ya mtu mwenyewe kuihisi na kuiona kwenye udhaifu wa nguvu za Waislamu, wa dhihabi izzihim, na kuondoka izi yao, waluhuki dhulli walmahanati bihim, na kukutana na udhila na utoevu. Qala ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mungu nyote wala musifarikane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mungu kwenu. Idh kuntum a'daa, mulipokuwa ni maadui. Waachu walikuwa maadui, ini mwata kwanza sasa mmechelewa. Fa'alafa baina qulubikum, akazoesha akashikanisha kati ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukawa kwa neema zake Mungu nyinyi ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mulikuwa pambizoni mwa shimo la moto. Fa ankadhakum minha, Mungu akawaokoa. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayati, ni hivyo hivyo Mungu anawabainishieni nyinyi aya zake, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. 13 Al Imran. Waqala ta'ala, wala takunu kalladhina tafarraqu, musiwin kama wale waliofarikana, wakhtalafu, wakakhtalifiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya ufafanuzi na uwazi kwa ajili ya wao. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hawa wana adhabu kali sana. Kumbe kufarikana ndiko kudhilika sisi Waislamu. 105 Al Imran. Mwisho kufunga kikao, wakala taala, wa atiu llaha wa rasulahu, mtiini Mungu na mtume wake. Wala tanazau, musitafautiane mukafarikana mukachecha, fatafshalu, mukafeli, watadhhabarihukum, nguvu zenu zikaondoka. Wasbiru, subirini, subra inatakana. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Anfal 47. Wallahu alam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Akipenda Mwenyezi Mungu, kwenye hii aya ambayo ni aya ya 20 na 21, hatima yake ni kesho, Mungu akituweka uhai na uzima Jumapili, kwenye Mungu alivyosema hizi nakala zote za aya 20, innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu, hakika wale wanaompinga Mungu na mtume wake, ulaika fil adhallin, hao ni katika jumla ya wale wenye kutoweka na kudhalilika kabisa. 21 inshallah nakala zake nitazifanyia kesho. Kataballahu, Mungu ameandika, la aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda, nitashinda ni mimi na wajumbe wangu. Mungu asema hivi, atakayeshinda ni yeye Mungu na mitume yake. Kwa nini? Inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, tena Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda. Tutaangalia nakala zake kesho. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.